Nyumbani akirudi lazima aambiwe karibu, kwa hiyo nashukuru.
We, ulikaa kwa nje ya game kwa muda gani?
Muda mrefu kidogo, zaidi ya miezi kama 9 au tuseme kama mwaka tu. Ni muda mrefu kidogo aisee.
Kitu gani ambacho ulichojifunza ukaa nje ya game kwa muda mrefu?
Ni nzuri, inakupa muda wa wewe kurefresh, wa kujua ni kitu gani unataka kufanya na unataka kurudi vipi na unataka kujipanga vipi, kwa sababu huwezi kufanya kila kitu kile kitu kimoja maisha yote. Lazima kuna vitu vingine uvipe nafasi kidogo. Na especially kipindi ambacho mimi nimesafiri sikuwa hapa, kulikuwa kuna changamoto nyingi ambazo zinaendelea, ambazo hata kama ningekuwa nataka kuachia nyimbo back to back bado zisinge niruhusu. Yeah.
Nchi gani ambayo ulikuwepo?
Yaani nilikuwa Marekani, nilikaa kwa muda mrefu kidogo ya.
Acha masiara. Kwa umepishana na Roma usiniambie.
Yes. Tumepishana no, akati yupo kule alikuwa kama ana wiki, ana siku kama 3-4 anafika, alafu mimi ndo nilikuwa natakiwa kuondoka na tulikuwa mji tofauti. Hiyo ni sababu ilisababisha tukawa hatukuonana.
Oh.
Nikamwambia mwana, sikiliza, mimi kukuona naweza kukuona, lakini kulipia dola 400 kuja kukuona wewe, wakati ukirudi Dar mimi nalipia mafuta tu 10,000 15,000. Mwana kaza, vunga, tutaonana mjini DSM.
Okay. Shughuli gani ambayo ilikupeleka kule nchini Marekani?
Vitu vingi, kuna kazi, kuna vitu vingine ni personal zaidi, na yani ilikuwa ni kama ni niseme ni holiday ambayo ina kazi na refreshment, vyote vyote kwa pamoja. Yes.
Hivyo personal tunataka tuvijue kidogo kwa sababu kwa ukimya wako tunataka kufahamu zaidi Dayna Nyange alikuwa anafanya nini ili isitoe question mark zaidi kwa watu.
Kiukweli sipendi sana kuongelea vitu ambavyo sidhani kama hata vinakuwa vina faida sana. Tunaongea tu sometimes, lakini sidhani kama vinakuwa vina faida sana. Watu mimi naamini sidhani kama wanataka kujua vitu vingi vya ndani sana vya kwangu. Kuna vitu ambavyo naweza kusema, lakini vingine napenda kuwa na limit. So ni maisha ya kawaida, kazi, refreshment, na nilikuwa nahitaji utulivu kidogo.
Ulienda mwenyewe lakini?
Yeah, nilienda mwenyewe.
Haiwezekani.
Yes.
Hamna mtu yote ambaye alikuwa na provide labda shughuli mbili tatu hivi.
Nilienda mwenyewe kila kitu.
Hapana, sio kweli.
Kwa nini? Kwa nashindikana nini?
Sawa, turudi kwenye swala ambalo liko trending. Wasanii wa kike mpo wachache na wachache mlikuwepo mna maintain, ila wengi wao pia hawana nguvu.
Yeah.
Nikizungumzia Dayna Nyange, tamzungumzia Nandy ambao wapo kwenye mainstream. Vanessa Mdee ametangaza kuacha muziki. Tuanzie hapo. Wewe umeichukuliaje ile comment na mawazo yake, sio comment by the way.
Kiukweli si kitu ambacho nimefurahishwa sana kwenye swala la kuacha mziki, lakini inatakiwa tuheshimu maamuzi yake kwa sababu yeye anajua zaidi nini anataka na nini anafanya, lakini bado mimi natamani angekuwepo kwenye game kwa sababu ni msanii mzuri, msanii mkubwa na ana nafasi yake pia. Yeah.
Amezungumzia swala la changamoto pale, na kwenye swala la changamoto najua wanawake mnakutana na changamoto nyingi sana. Sio kwenye muziki tu. Za Dayna Nyange ni zipi ambazo aishakutana nazo labda zitaka kumkwamisha ila akajipanga labda?
Changamoto zipo, tunakutana nazo, sema zinatofautiana. Kuna zingine zinakuwa kubwa, zingine zinakuwa ndogo, na inategemea ni jinsi gani ambavyo una uwezo wa kuzihandle hizo changamoto. Lakini kila mtu kwenye sehemu yoyote yenye riziki lazima kuwe na changamoto. So kwa upande wangu mimi naweza kusema nashukuru Mungu. And I know how to handle any situation ambayo inanijia. Hiyo inanisaidia sana.
Okay, ukijiachia wewe unahisi ni mwanamke gani mwingine ambaye amekuzidi kimafanikio bora?
Wapo wengi walionizidi kimafanikio kwa sababu vitu vingine havifichiki bana. Wapo wengi ambao unaona wamekuzidi kimafanikio. Kuna wakina nani kwa haraka haraka niseme wakina usinitoe kwenye line.
Amber Rutty.
Kuna wakina, wapo in short wengi, wapo wasichana wengi ambao wengine wanajulikana lakini wengine hawajulikani, lakini unaona kabisa wana mafanikio na ambayo yanaonekana, ambayo yanatufariji hata sisi ambao bado tuna age fulani ya kupambana na kutafuta kufika walipofikia. Yes.
Sawa, na umeshasema bwana Dayna Nyange ushatumia sana dawa za kujichubua kipindi unatoka Morogoro. Ile ilikuwaje?
Ujana tu, ujana tu. So kipindi kile nilikuwa niko muda mrefu, ni miaka kama kadhaa imepita. Kwenye ujana kuna vitu vingi unajua, kuna watu wanajichora matattoo, kuna watu wanatumia haya madawa, kuna watu wanafanya vitu kiasi kwamba ambavyo hivyo vitu vinaweza kusababisha mtu ana regret maisha yake yote. So I'm glad kwamba mimi nilipitia situation hiyo tu ya kutaka kubadili mwili wangu kuwa mweupe, na ni kwa sababu mazingira fulani yalitengenezwa mimi kuingia huko, si kwamba nilikuwa na kichwani kwamba nataka niende nikatafute mafuta na mimi niwe hivi. Unajua si watoto wa kike hatuwezagi kukaa na kitu kimoja. Utatumia mafuta haya ndani ya wiki mbili, ukikuta tu na rafiki yako labda hana pimples afu una mbili, utamuuliza wewe unapaka nini? Atakwambia mimi napaka kitu fulani. Kizuri, kizuri sana, si umeona mimi nilivyo. Kesho unaacha yale unaopaka, unakuwa hivyo. Hii ni asilimia ya wanawake wengi tuko hivyo. Kwa hiyo hiyo ilinichangia mimi nikaelekezwa kitu cha kwenda kuchukua.
Baada ya kwenda kuchukua mafuta nikapaka, ndo yakaanza kuning'aza kidogo kidogo. Mwanzoni unaona kama tu ni kaungavu fulani, na unakutana na watu labda wanakuona kama haya mafuta unapaka sasa hivi amekujaribu, yani umebadilika kidogo, umekaa vizuri. Sasa ukiona umekaa vizuri, kumbe ni kwa sababu tu ya ile mwanzoni labda utakiwa upake hivyo, usirudie kata wiki mbili. Sasa mimi nikaa napiga dabo, piga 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 piga, tengeneza pipa na dumbukia kabisa.
We.
Katoka Mwarabu, mtoto wa Morogoro.
Oh, ulitumia kwa muda gani hiyo?
Nitumia muda mrefu, zaidi ya mwaka.
Mwaka mmoja.
Ya zaidi ya mwaka nafikiri ya. Ila baadaye nilishindwa, nikaona kama ni utumwa, yani ukisipotumia unaona ngozi humu unakuta ina manini, yani kwa mfano kwenye vidole utakuta weusi, zingine nyingine unakuta siku nyingine unapata nzuri unakaa vizuri, siku nyingine una wakati mimi nishazoea maisha yangu ya kawaida tu, chukua mafuta yangu fulani yenye coconut na vitu vingine unapaka, au hata kama ni vile vimafuta vya kisichana vya kung'aza, basi vile vya kawaida, lakini isiwe ile ya utumwa. Yeah.
Na madhara ni yapi ambayo unahisi uliyapata wakati unatumia kipindi vipodozi au unatumia mafuta ya kujing'arisha kidogo?
Mimi nashukuru Mungu sijapata madhara yoyote. Kuna wengine wanaharibika ngozi, hawawezi kutoka bila makeup. Kuna wengine wanaharibika wanakuwa kivituko, lakini mimi nashukuru hata niliporudi haikunisumbua sana. I know kuna vitu vinakuwa tofauti, la huwezi kuwa kama zamani, lakini unakaa sawa. Yani bado nakuwa proud kwamba the way ambavyo nipo ya.
Unajutia kwa ulichokifanya au ni ndio kazi kufanya ujana?
No, sijutii kwa sababu sijutii kabisa, kwa sababu inawezekana bila kupitia huko ningekuwa sasa hivi naongelea vitu vingine, ningekuwa na tattoo hapo. Nimemchora Bwana Asumani au Juma au Khalid au nani, au nimepiga kitu fulani tu cha ajabu ajabu, yani nimefanya vitu vya ajabu ambavyo vingenigharimu zaidi, lakini ile haikunigharimu, ilikuwa ni experience tu ya ujana. Yeah.
Okay, sifa za mwanaume ambayo ulizitaja, umeshampata au unasubiri bado?
Mimi nikimpata mtaona tu vigelegele, shangwe, shera, ndo mtajua nimempata.
Are you single?
Sasa hivi bado.
Are you single or taken?
Maana yake nini single bana, tulia.
Okay, uko single au taken?
I don't know.
Haujui?
Unaweza kaa kwenye mahusiano na usijue anahusiana na nini.
Sawa, kwa hiyo upo kwenye mahusiano, unaona upo kwenye mahusiano unajua yanahusiana na nini?
Sijui. Hata kama nitakuwa kwenye mahusiano mazuri, lakini I'm not proud kusema I'm in relationship, we are good. Kuna stages zikifika nitasema. Ila I'm happy.
Kama stage zipi?
Imekuwa public, imekuwa engaged, tumefikia kwenye marriage, then I'll say yes, I have someone. Yes.
Oh, na ni vigezo ni vile vile. Tangu ulipotangaza bado fursa ya watu hawajachangamkia.
Yeah, vile vile tu. Kama zinakuja hivi afu zinakataa. Kwa tuendelee kusubiri.
Hapana, haiwezekani.
Yes.
Unataka ni mwanaume ambaye alikuzidi umri, alikuzidi kipato, kielimu au ni mwanaume gani unataka?
Kuhusu kipato ni majaliwa. Hakuna mwanamke anayetaka kudate na mwanaume ambaye hana kitu. Ila ni majaliwa. Kikubwa ni ule upendo, kujali, kuheshimiana, awe na hofu kidogo. Mimi ni mtu ambaye nikiwa na date na mtu au nikiwa na date na mtu siwezi kuangalia mtu mwingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye nataka yani awe na ile true love ambaye itanifanya mimi yani in short niseme mimi nikidate na mtu yani sijui hata niliongeaje. Nikiongeaga hivyo paka naishiwaga nguvu. Lakini natamani kuwa na mtu ambaye anajielewa. Siwezi kusema sina mtu kwa sasa au hajielewi, lakini ni dream yangu.
Si wakubwa tushaelewa, si wakubwa tushaelewa.
Yes, ni dream yangu. Hata kama yupo ni mtu ambaye anajielewa. Napoongelea mtu akunizidi umri, namaanisha awe matured kidogo. Tukikaa tuweze kuongea. Mimi inawezekana na age ndogo, lakini a lot of people wananiambia kwamba na old spirit. Ni the way ambavyo nafikiria mambo yangu, the way ambavyo nayaendesha mambo yangu. So nahitaji mtu ambaye nitakuwa naye. Mtu akiwa na ile attitude za kitotototo sijui nini, yani inanikata. Kwanza before hata sijaanzisha relationship nahitaji muda wa siingii tu kwenye relationship 1 week, 2 weeks. I need time to know each other. Then nitaona huyu hapa hivi sio, hivi sio. Na hiyo inanicost sometimes nakuwa single kwa muda mrefu bila kuwa na mahusiano.
Oh, unahisi mahusiano yako mengi yaliyopita yaliharibika kwa sababu gani?
Yeah. Ni changamoto tu, changamoto ndogo ndogo, vitu vidogo vidogo ambavyo ni mipango tu. Unajua si wote ambao wasichana wana bahati ya kuwa na relationship moja ikafikia kuwa ya nini ile wanasema ya Juliet na Romeo.
Yes.
Yeah, so zingine lazima upitwe kwenye korongo, upite kwenye matanuli, upite kwenye huku, alafu ukae sawa, ndo unakuja kukutana na mwamba sasa ndo mnatulia.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu tu ya maisha.
Hili la mwisho na limekaa hili kinokonoko sana hili. Umesema Dayna Nyange ni mmoja kati ya mastaa ambao washaharibu watoto wengi sana, inamaanisha kutoa mimba. Unaweza kututhibitishia?
Kuhusiana na hilo mwenyewe hapo.
Kutoa mimba? How?
Yaani kutoa mimba, ulipata ujauzito unatoa, ulipata ujauzito unatoa.
Hey, astaghfirullah, siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, naijua dini na siwezi kufanya na sitaraji na sifikirii. Kwa nini nitoe? Kuna condoms, kuna pills, kuna njia za kienyeji kibao. How? Siwezi kufanya kitu kama hicho, sitasubutu. Na mtoto wangu mmoja tu, nashukuru Mungu na najiprotect, sihitaji kuwa na mtoto mwingine kwa wakati ambao nahisi labda sio sahihi, ila wakati ukiwa sahihi nitakuwa.
Kwa nini saizi tu unahisi unasema wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wana tabia hiyo au wana mchezo huo?
Wanasema ni kwa sababu niliwahi kuposti picha, nafikiri niliisema siku hiyo nilivyokuwa hata kwenye It Was in Youth, niliongea, nilikuwa nimeshiba kipindi nimetoka US, najua nilikuwa sina mishe, muda mwingi ninakaa ndani tu, nikitoka bata nikula, afu vyakula vya kule muda mwingi ni mabaga mabaga manini. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inasababisha kidogo kamwili kakawa na kitumbo kikawepo. So siku hiyo nilikuwa na drive, nimevaa mkanda ile belt ya kwenye gari, nikawa najisnap, nikaona kama kitumbo, unajua mimi nimezoea nikijisnap nataka nijione hivi. Kwa hiyo nikaona mbona kama kitumbo kinakuja. Nikaona kama kamchezo. Nikapiga picha, nikaonekana kabisa kama mjamzito. It was a Valentine's na nikaandika "Happy Valentine babe." So hiyo kwa sababu mimi sio mtu wa scandal, sio mtu wa kiki, sio mtu wa nini, watu waliamini kabisa Dayna ni kweli ana mjauzito, Dayna kweli katoa ujauzito, lakini haijawahi kutokea. Yeah.
Oh, sawa. Cha mwisho kumaliza kwa mashabiki zako bwana Dayna Nyange.
Oh, nachoweza kusema mimi nawapenda na nawashukuru sana kwa support na naendelea kuomba support yao sana hasa katika kazi yangu hii mpya ya Homa ambayo ni nyimbo ambayo imefanyika na director na ni wimbo ambao umefanyika na Mr. T Touch pamoja na Never Touch Audio na video nimefanya na director Jose Mwamba yule pale.